Siku ya Jumamosi tunafahamu kwamba kuna jambo lilikuwa linaendelea katika uwanja wa Uhuru. Uhuru kuna jambo, na jambo tuliweza kuliona wasanii 200 kwenye jukwaa moja. Kila msanii aliweza kuonesha uwezo wake akiwa stejini, lakini kuna tofauti ya hapa na pale ambazo ziliweza kuonekana siku hiyo ya Jumamosi katika uwanja wa Uhuru, slogan ikiwa Uhuru kuna jambo. Sasa kuna sintofahamu ambayo iliweza kutokea katika stage ambapo Emmanuel Mbasha alikuwa na perform. Baada ya kuperform, Adamu Mchomvu ambaye alikuwa host wa show hiyo aliweza kumwambia kwamba muda wako umeisha, lakini jamaa aliweza kutoa maneno ambayo yalikuwa sio rafiki kwa host Adamu Mchomvu, na baada ya kutolewa yale maneno ambayo yalikuwa sio mazuri kwa Adamu Mchomvu ambaye alikuwa ni host wa show hiyo Uhuru kuna jambo, aliamua kutoa maamuzi ambayo yeye aliona ni sahihi, lakini kwa namna moja au nyingine hakupaswa maamuzi yale kuyatoa katika stage, kwa sababu show ile ilikuwa inatazamwa na watu wengi zaidi na ilikuwa inarushwa live katika TV mbalimbali. Sasa kitendo kile cha kumkata mtama Emmanuel Mbasha, Adamu Mchomvu baada ya pale aliweza kuzungumza. Hebu tusikilize alichokizungumza Adamu Mchomvu.
Kwenye stage pale ashika microphone, mimi ndo na host ile. TV inaangaliwa na watu kibao, yani kuanzia Mr President mpaka sijui nani wa mwisho.
Tuko live.
Iko live, you know what I'm saying? Kwenye stage asira Adam Mabangi, Adam Mabangi, bangi inahusiana nini?
Amesema hivyo?
Sio mara moja, afu nimemind kichizi. Kichizi, yani
Kumbe pale alitamka neno hilo pale.
mzee wangu nimemind kinoma na pale nilikuwa yani nijikuta nimesha panic on stage, nikampiga mamitama, mfuata private. Hii ankimfuata mtaona. Ile ilikuwa bahati mbaya, mniwie razi. Nitamtafuta private, nitamalizana naye.
Kwa hiyo utamaliza.
Jina yangu hawezi kuitumia kirahisi hivyo. Nimetumia muda mrefu sana ku brand myself, au sio? Na huwezi kutumia dakika chache kusema tu kitu yote unaweza kusema, sababu yeye sio Mungu, hajai kuumba kitu. Hata kama bangi aliumba Mungu, Mungu ndo anajua what is that, au sio? Yeye ni nani?
Punga mikono namna hii. Punga mikono wote uwanja mzima. Hakuna kama Magufuli. Ni yeye.
Haya, makofi makofi kwa Mbasha. Asante kaka Emmanuel. E bana, wajumbe mnasemaje wajumbe?
Adamu Chomu aendelee, wanasema. Adamu nazingua, wanasema aendelee. Adamu unajua ni bangi sana, wanasema aendelee.
Muda, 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 muda. Wasanii ni wengi.
Mnasema? Mnasema? Mnasema?
DJ Mafuvu.
Dar es Salaam.
Okay, sasa baada ya hiyo Adamu Mchomvu kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuambatanisha na maneno ambayo alikuwa anasomeka hivi: Dia aka hashtag washikaji zangu, kwanza ni muombe radhi rais wetu wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, pili kwa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuniamini na kunipa nafasi ambayo bahati mbaya ilitokea kupishana kauli jukwani na bwana ndugu msanii mwenzangu. Nimepokea simu mbalimbali za viongozi wa serikali wakinifahamisha namna nilipaswa kufanya wakati wa shambulio lile la mimi kuitwa Adamu, najua wewe ni bangi sana, kwa pamoja nimewaelewa. Nikutake radhi pia Emmanuel Mbasha, mimi sina tatizo lolote binafsi na wewe, kilichotokea ni kukwazika na kauli yako uliyoitoa dhidi yangu kwenye tukio kubwa la kitaifa lililotazamwa na mamilioni ya Watanzania. Sisi wote vijana kuna muda tunakosana na tunawekana sawa, japo njia zingine sio nzuri. Asante kwa jeshi la polisi chini ya IGP Simon Sirro kwa maelekezo yenu, nitayatii na kwa sasa mimi ni balozi wenu wa hiari kabisa, amesema Adamu Mchomvu. Mwishoni akamalizia akaweka dash dash, akaweka bendera ya Tanzania. Hivi ndivyo ambavyo Adamu Mchomvu alivyoweza kuomba msamaha kwa kile kitu ambacho aliweza kukifanya katika uwanja wa Uhuru siku ya Jumamosi. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Endelea kufuatilia Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.